Mwanaume mmoja tu atakayeweza kubadilisha maisha yako. Yuko mwanaume mmoja tu atakayeweza kubadilisha maisha yetu au maisha yako, na huyo mwanaume ni Yesu Mnazareti, na huyo mwanaume ni Yesu Mnazareti. Ukimpata yeye umepata vyote. Yaani ukimpata nani? Yesu. Umepata nini? Umepata vyote. Amini, hakuna jambo lolote la kufanya nini? La kumshinda. Hebu sema tena, hakuna jambo la kumshinda. Sema tena, hakuna jambo la kumshinda. Na amini ndani mwako kwamba yote yalikwisha pale msalabani. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tunasema kwa nini mpaka nimetumia kwamba yupo mwanaume mmoja, yupo mwanaume nini? Wanaume ni wengi. Wanaume ni Ni wengi.
Wengi.
Yaani ni wengi. Lakini yuko mwanaume mmoja ambaye anawamiliki watu Wote.
wote.
Bwana Yesu sana. Unanielewa eh? Anawamiliki watu Watu yani yeye bwana ni bingwa kweli kweli.
wote. Kabisa.
Ni bingwa Kweli kweli.
kweli kweli.
Alafu yeye hana upendo wa unafiki.
Kabisa.
Hana nini?
Hana
Hana upendo wa unafiki. Kwa sasa kama jinsi mahusiano kwenye ndoa yanavyokuwa, yanavyo nini? Yanavyo nini? Yanavyokuwa. Yeye habadiliki badiliki. Ila kwenye ndoa kuna wakati mwingine watu wanaweza wakagombana, lakini yeye hagombani na mtu. Hagombani na nini? Na mtu. Kwa Yesu. Sasa huyu mwanaume huyu tukijua namna ya kumwendo akafurahi, hakuna maskini hapa.
Amen.
Hakuna. Mume wako amecheka, mfanye nini? Hamtakula vizuri hakuna? Sasa mtakula nini? Sasa hakikisha na wewe Yesu anacheka kwa ajili yako.
Amen.
Anacheka kwa ajili yako. Kwa hiyo ikienda kitu cha namna hiyo, ndio nikwambia kwamba wewe maisha yako yatakuwa tofauti na wengine. Itakuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo siku zote wewe kama unajua kwamba yuko mwanaume mmoja na umeolewa, basi hakikisha kwamba unampendeza siku zote. Unapompendeza siku zote, basi naye kutakuwa kuna sababu ya kukutoa hata out. Wewe sikukuu atamtolewa out.
Kabisa.
Lakini ukimpendeza huyu Atakutoa nini?
unatolewa. Out.
Anakuambia ogelea kidogo. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo kama nani, huo ni mfano tu, kama ile sura ya 3 na mstari wa 20 pale. Anasema mimi nasimama mlangoni, yani yeye ana sifa, anasimama wapi?
Mlangoni.
Mlangoni. Alafu anasema anabisha hodi. Anasema mtu akisikia sauti yangu akaufungua mlango, akasema mimi nitaingia moyoni mwako. Yaani maana akiingia moyoni mwako mnakuwa mmeambatana. Akasema nitakaa naye. Kwa hiyo yani huyo mwanaume yani atakaa na yeye, atakaa na wewe kila utakapokwenda. Anasema hivi atakaa na wewe, akasema hivi atakula na wewe. Alafu akasema ukiwa umempendeza vizuri, yani ni mshindi, atakukaribisha kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yani ina maana yani mnakwenda bampa kwa bampa. Mnaona?
Hatua kwa hatua. Mguu wako mguu wake.
Unaona mwanaume? Hebu tumpigie makofi kidogo. Safi na vigelegele kabisa. Safi kabisa. Hebu mpigie tena Mungu makofi. Mwambie mwenzako leo tunaongelea habari ya mwanaume hapa.
Leo tunaongelea habari za mwanaume.
Mwanaume mmoja hapa. Hebu sema tunazungumzia habari ya mwanaume mmoja hapa.
Tunaongelea habari za mwanaume.
Sema yule mwanaume ni wa tofauti sana. Afanani na wengine. Hawezi kukunyonga. Hawezi kukusaliti. Hawezi kukugeuka. Huyu ni mwanaume wa tofauti. Ambatana naye. Utakuwa tofauti kwenye maisha. Kwa hivyo nakuelezea habari ya mwanaume, mwambie mwenzako mwanaume. Mwambie na yule ni mwanaume kweli. Rudia tena.
Yule ni mwanaume kweli.
Rudia tena.
Mwanaume kweli.
Ni mwanaume kweli.
Kabisa.
Kuna mwanaume yupi ambaye anaweza akalisha watu 5,000?
Hakuna.
Alafu abebe na vyakula vingine.
Hamna kitu kama hicho.
Bwana Yesu sana. Mshike vizuri.
Amina.
Utaishiwa chakula.
Kweli.
Utaishiwa nini?
Chakula.
Utaishiwa nini?
Chakula.
Utaishiwa chakula. Na yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu. Mimi ahadi mimi alizoniahidi akaniambia bwana, nani bwana, acha kazi unitumikie. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mimi tofauti kidogo na watumishi wengine. Tofauti nini? Sasa usije ukaiga, usije ukafanya nini? Utakuja kusumbua watu. Utakuja kufanya nini? Hamna gesi jamani, hamna gesi. Hamna mafuta, hamna. Yaani sikiliza kwanza wito, sikiliza kwanza nini? Sikiliza kwanza nini? Sikiliza kwanza wito. Ukikutana na huyu mwanaume ukikutana naye vizuri, ukikutana naye nini? Vizuri. Alafu akakupenda. Hebu sema nataka kukupenda. Hebu sema nataka kufanya nini? Mwambie mambo yako yatakuwa super.
Mambo yako yatakuwa
Sema tena mambo yako yatakuwa super.
Mambo yangu yatakuwa super.
Sema tena mambo yako yatakuwa super.
Mambo yangu yatakuwa super.
Yeye achagui sijui ni mrefu, sijui ni mfupi, sijui ni mweusi, sijui ni mweupe. Yeye hana hiyo, hana hiyo. Ana nini? Ana nini? Yeye anachochagua sana sana, mwambie mwenzako moyo.
Moyo.
Unajua wakati ule wenye akili yako usije ukafika kwa sababu wewe ni mweusi, ukafikiri na moyo ni mweusi. Hapana. Yaani mioyo yote inafanya, awe mzungu, awe Mwarabu, awe nani, mioyo yote inafanya nini? Inafanya nini? Yeye ndio alipojikita sana sana. Alipojikita nini? Hebu tupige kwanza makofi huyu mwanaume. Mwambie mwenzako, ukikutana na huyu mwanaume bwana,
Ukikutana na mwanaume bwana,
mambo yako yatakuwa super.
Mambo yangu yatakuwa
Yeye hanuni.
Kweli.
Ana sifa ya kusamehe 7 mara 70.
Kusahau. Yes.
Lakini wako wanaume wengine anakwambia sasa na mama kajoka, mimi kila siku nakuja usiku. Mimi nakuja leo nikutandike kidogo ili unijue mimi ni nani. Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini huyu mwanaume yeye ana sifa ya kunyamaza, anatulia. Anatulia, anafikiria, anafikiria. Wako wengi wameweka tumaini lao kwa watu. Matokeo yake waliangushwa. Wanafanya? Wanafanya? Waliangushwa. Kuna mama mmoja. Useme mama mmoja.
Mama mmoja.
Alikuwa anafanya kazi. Anafanya? Anafanya kazi. Basi ikafika mahali akawa anatembea na bosi. Anatembea na nini? Anatembea na nini?
Na bosi.
Na bosi. Kwa hiyo alipokuwa anatembea, kwa hiyo akawa na kiburi kiburi, yaani akawa anadharau watu, yaani anajiona kama yeye ndio yeye, anajiona nini?
Yeye.
Anajiona ndio yeye pale. Wafanyakazi wakinani wakimwambia nini hata yaani hasikilizi mtu afanye nini? Kwa sababu si anajua hamna mtu wa kumfanya chochote.
Ndio, ndio.
Wafanye nini?
Fanya chochote.
Kwa hiyo mtaani huku, yani akawa nani, yani hata tabia yake kabadilika, hata tabia yake kabadilika, nani, hata tabia yake kabadilika. Sasa utamweleza nini? Kuna kuku kama tatu hapo ndani zimetulia tu hizi. Zinasema ni nani, nakusubiri wewe, nakusubiri wewe. Nakusubiri wewe, nakusubiri.
Wewe.
Nakusubiri wewe. Kwa hiyo yani kule kazini yani akawa yani kila mmoja anasema hivi, acha. Watu wanasema acha aendelee kujidai, acha aendelee kufanya nini? Aendelee kufanya nini? Aendelee kujidai. Sasa amekwenda kwenda, amekwenda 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 kwenda, amekwenda kwenda, sio sawa. Akashangaa barua ya kufukuzwa kazi, kufukuzwa.
Kazi.
Kufukuzwa kazi. Akaanza kumfuata, anamfuata yule nani, yule anamfuata. Sasa sio anamtegemea yule bosi. Kafukuzwa sasa, kafukuzwa kazi. Yule bosi anasema hivi, ni amri imetoka juu, imetoka juu. Sasa mimi nitakusaidiaje? Unafanya nini?
Saidia.
Nitafanya nini?
Saidia.
Nitakusaidiaje? Sasa akaanza anambembeleza sijui nini sijui na nini na nini, akasema bwana usije ukanisababishia na mimi madhara mengine bwana, wewe ondoka hapa na nini, ondoka usije kuja kuletea madhara, kuja kuletea madhara, kuja kuletea nini? Yule mama akafanya nini? Akafukuzwa. Wafanyakazi ndio wale wakawa wanaruka juu, wanashangilia, wanafanya nini? Mtaani wakaja wakawa wanashangilia, wanafanya nini? Alafu na kanisani hakuwa na mahusiano mazuri. Sasa anafanyaje? Sasa pale kunapo watu wenye nani, wenye vision kama sisi, tunawekeza kwa Yesu. Tunakaa tunakuwa vizuri na huyu mwanaume. Huyu afukuzwe kazi. Huyu afukuzwe. Huyu afukuzwe nini?
Kazi.
Huyu afukuzwe kazi. Bwana Yesu sana. Najua wanadamu tunakuwa wajinga, ndio kweli?
Unakuwa nini?
Wajinga.
Hebu sema tena, wajinga.
Wajinga.
Yaani ukipata tu kidogo hivi unakuwa na jeuri ya ajabu kweli kweli. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Lakini uwe hivi, uwe na huyu mwanaume. Sasa unakuwa hivi alafu hauko na huyu mwanaume. Unafanyaje? Na ndio nakwambia kwamba ni shida mbaya sana ukafukuzwa kazi alafu huna kazi. Ukafukuzwa?
Kazi.
Alafu una Alafu na elimu yako na yeye ndio hiyo kuna nani?
Kazi.
Hata ya huyu nani, kuna elimu nzuri ya kuwa na huyu mwanaume. Huyu mwanaume ukiwa naye yani wakati mwingine unaonekana tu wajua wakati hata nani wakati tu nani elimu yako na lakini sasa amefukuzwa kazi. Alafu sasa na hakuna kitu kibaya unachukiwa na watu kwa haki. Ni mbaya sana. Lakini uchukiwe na watu wakati hamna haki ni nzuri. Nini?
Nzuri.
Ni nini? Yaani watu wanasema huyu anadharau sana, na kweli unadharau. Una kiburi na kweli una kiburi. Unajivuna na kweli unajivuna. Ni nini? Mwambie zako ni mbaya.
Mbaya.
Rudia tena, sema tena.
Mbaya.
Sasa mwambie mwenzako, jaribu kujitafakari. Vipi, uko vizuri na huyu mwanaume? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Hebu sema tena, uko vizuri na huyu mwanaume?
Uko vizuri na mwanaume.
Hebu sema tena, uko vizuri na huyu mwanaume?
Uko vizuri na mwanaume.
Mwambie huyu afukuzwi kazi, afilisiki. Kwa hiyo ana sifa zote mwanaume. Ana sifa nini? Ana sifa nini? Ana sifa zote. Na ukimpata huyu atakupa akili ya ajabu. Atakupa akili nini? Akili nini? Ya ajabu, utakuwa tofauti na wengine. Bwana sasa. Kijana umekuja na ule tena? Sasa nani uje? Nani ungekuja nao sasa hata ningefanya mambo hapo basi utakumbuka siku moja utauleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati habari ya huyu mwanaume inaenea kidogo. Inakuenea vizuri? Inakuenea vizuri? Hebu sema tena, nafanikiwa mimi kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie jidai wakati na mwanaume huyu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na nataka kuambia kwamba huyu mwanaume sio mchoyo, sio nini?
Sio mchoyo.
Unajua ni kazi kuwalisha watu maelfu watu wakala, alafu na wakabeba, alafu bado wanakutukana. Ni kazi sana. Ndio maana mpaka watu wapala wakachukua kwa pesa wanasema adui yako mlishe. Fanya. Lakini unahitaji kuwa na moyo wa tofauti sana. Mtu amekutukana, amekusema vibaya. Na unajua kabisa kwamba sio mfuasi wako, sio nini? Sio nini? Lakini unaambia kula chakula, beba na kingine, peleka nyumbani, peleka nini? Wewe unafikiri waliobeba wengi sana walikuwa Mafarisayo, walikuwa na Masadukayo, walibeba na kile chakula wakaondoka nacho. Kwani walikuwa wanamkubali Yesu? Aliwatendea mema, aliwatendea mabaya?
Aliwatendea mema.
Hebu mpigie huyu mwanaume wa ajabu sana ambaye hana kinyongo, ambaye hana weki eti anani, yeye ni mwanaume wa tofauti. Hebu muongeze tena makofi, sema ninamtaka huyu mwanaume tuwe na mahusiano mazuri kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo sasa kama kwenye hizi ndoa tu za kawaida, kwenye ndoa za nini? Za kawaida. Mmoja anaweza kalala kwenye kitanda, mwingine akalala chini. Mwingine anaweza kalala kwenye chumba kingine na mwingine akalala kwenye chumba nini? Kingine. Ila mlango ukifunguliwa unatoka mlango mmoja. Unatoka nini?
Mmoja.
Unataka nini? Sasa leo utakuta watu wengi ukweli wako ndani, wako makanisani wako hivyo. Wako nini? Wako hivyo. Kwa sababu watu mnapokuwa mmeshikamana, mmekuwa connected hivi, mnapatana, mnapanga pamoja, mnapangilia pamoja. Muulize msako, wewe mnapangilia jambo lote na wewe mwanaume mna mipango yote wewe? Mna mipango yote? Lakini ukiamka asubuhi inatakiwa umsalimie huyu mwanaume. Useme naye hata maneno machache mazuri.
Nina.
Lakini sasa unakuta wewe Amka tu una mahasira, umekuja manani. Huyo mwanaume gani atataka kukaa na wewe? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Mimi namzungumzia huyo mwanaume mmoja huyo ninayemzungumzia. Kama mwanaume wa kimwili tu ukiamka utamwekea maji ya kupiga mswaki na nini na nini umwandalie andalie. Huyu je, huyu mwanaume wa wanaume una maandalizi gani naye? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Halafu uzuri wake yeye yuko mahali popote.
Ndio.
Kila unapoenda mko naye tu. Wewe endelea kumsifia, endelea kumsifia, endelea kumwambia maneno mazuri, endelea kutangaza habari zake. Nataka nikwambie na wewe atakutangaza. Na wewe atakusifia, sema tu usikii, lakini atakusifia. Sema hivi kwamba nimepata mpenzi mmoja mzuri ambaye ananijali, ambaye anaeleza mambo yangu wakati wote. Kama mtu tu wa kawaida hivi ukimsifia anafurahi. Nataka nikwambie kwamba hata na Mungu wa mbinguni anaketi mahali penye sifa, kwa hiyo anapenda kusifiwa. Hakikisha unamsifia huyu mwanaume, unamwelezea uzuri wake, unaeleza uwenzamu wake. Nataka nikwambie kwamba atafanya kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Watano. Na mimi hapa ni wa sita unanitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mwanamke akachanganyikiwa, ikabidi ile sala ya maji kama. Akasema hivi, na maana wewe ni nabii, wewe ni nabii?
Mm.
Au ndio yule mtu ambaye tulikuwa tuna nani?
Mm.
Tunasubiria habari zake. Akasema saa inakuja na wakati ambao ni sasa, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ndio.
Hamtaabudu kwenye milima, sijui Yerusalemu, sijui kwenye visima. Yuko ambaye anapaswa kuabudiwa. Yule mwanamke pale pale akasema huyu mtu sio wa kawaida. Akaweka mtungi chini, akatimua mbio.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Unaona wanawake wenye akili?
Mm.
Yaani pale pale akatumia ile nafasi.
Mm.
Itumie ile nafasi, ile fursa.
Nafasi.
Akakimbia kule, alipofika kule hakuwa na maneno mengi.
Mm.
Asema nimemwona yule ambaye tulikuwa tunamsubiria, tunasikia habari zake atakuja, nimemwona, nimemwona, nimemwona.
Mm.
Unajua mpaka watu wamwamini kaba ilikuwa sio kazi ndogo.
Mm.
Ila ana shida kutumia makaba, wanafahamiana na watu wengi. Anajua mahali pa kugonga tu, pa kugonga tu, pa kugonga.
Mm.
Na nini watu wakaja.
Mm.
Kwa hiyo dakika chache palikuwa mna simu.
Mm.
Palikuwa hamna simu, palikuwa hamna mawasiliano ya haraka haraka.
Mm.
Lakini dakika chache sijui alifanyeje fanyeje, akakikusanya kijiji chote.
Amen.
Na anawapeleka kule, anasema twendeni mkamuone, twendeni mkaone, twendeni mkaone, twendeni mkaone.
Amen.
Twendeni mkaone.
Mm.
Sasa nataka nikwambie kwamba huyu mwanaume kwa dakika chache anatumia mwanamke kahaba, analeta kijiji kizima.
Mm.
Sasa huyu mwanaume ndio mmempata, alafu unamchezea. Mwambie tuachie sisi.
Tuachie sisi.
Mwambie sasa, mwambie niachie mimi.
Niachie mimi.
Mwambie tena niachie mimi.
Niachie mimi.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo kijiji kizima kikaenda pale. Wanafunzi wamefika, wakamwangalia, hawakumuelewa elewa. Lakini baada ya ule umati umekuja pale, ndio wanaanza kuelewa, kusema kumbe huyu Mungu anaweza akatumia mtu wa aina yoyote.
Mm.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Na tokea pale yule mwanamke akuona kiu tena.
Tena.
Sasa na mimi nao tumempata huyu mwanaume, anaweza akatubadilishia maisha, anaweza akabadilisha hatua zako.
Kweli.
Ulikuwa unadharauliwa, leo nataka nikwambie huyu mwanaume aingie kwako na ukapate heshima ya Mungu ikaingia ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, na ukawe tofauti na mtu mwingine. Huyu mwanaume anaondoa magonjwa, anaondoa nini? Hebu sema, huyu mwanaume kaa ndani yangu niondolee kila mateso kwenye maisha yako.
Wewe mwanaume kaa ndani yangu na niondolee mateso ya kila namna.
Pigia tena Mungu wako makofi.
Amen. Yes.
Sema tena tunafanikiwa. Sema tena, sema kwa wasiwasi. Hebu sema tena tunafanikiwa.
Tunafanikiwa.
Kwa hiyo mtu yote mwenye huyu mwanaume haogopi, afanye nini? Afanye nini? Wala hatetemeki, wala hakuna kinaweza kamuyumbisha, hakuna kinaweza kamrudisha nyuma, kwa sababu amempata huyu mwanaume ambaye amewazidi watu wote. Nataka nikwambie kwamba wengine mpaka wapate kazi, mpaka watoe rushwa. Wewe hutatoa rushwa, utapata kazi kwa sababu una huyu mwanaume.
Kweli.
Wengine mpaka waolewe, mpaka waende wakasafishe nyota kwa waganga. Wewe hutaenda kwa waganga, utapata mume mzuri aliyotoka kwa Mungu, na mtakwenda na mtakuwa na ndoa nzuri kwa jina la Yesu Kristo.
Wengine kwenye biashara mpaka watafute mtu aje azindike. Nataka nikwambie kwamba wewe ukishakuwa na huyu mwanaume ni zindiko tosha na amemaliza kazi. Hebu mpe makofi huyu mwanaume. Vipi? Hebu mshangilie huyu mwanaume, mshangilie huyu mwanaume, mpige makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu sana. Mwingine kujenga nyumba tu mpaka wachinje mbuzi. Wachinje? Mbuzi. Wachinje mbuzi. Umejenga nyumba umechinja mbuzi. Mwingine akipata kawanja tu mpaka akafugie mbuzi mzima. Lakini ukishakuwa na huyu mwanaume tabu hiyo hamna. Ukishakuwa na huyu mwanaume ukipata kazi mali, ukipata kazi nini? Mali. Sio mpaka tena eti uende ukajizingire, uende ufanye nini?
Kajizindike.
Hapana. Kama una ujinga huo namna hiyo, achana nao. Afanye?
Achana nao.
Afanye?
Achana nao.
Kwa kama alikuwa na mtu mmoja amedanganywa, akadanganywa hivi akapewa kabiwa kamoja, akapewa nini?
Kabia.
Alikuwa ameokoka. Akamweka mwanaume pembeni. Akapewa kabia nini?
Kamoja.
Sasa kwa sababu alikuwa siku zote alikuwa analindwa na mwanaume yule. Alikuwa analindwa na mwanaume. Kale kabia kamoja kakamchanganya. Kakafanya? Akarudi mtaani amechangamka kweli. Yaani amechangamka balaa. Amechangamka nini? Akaanza kuongea mwenyewe, akaanza kuongea nini?
Mwenyewe.
Sasa watu si wanafahamu wameokoka, afanye?
Ameokoka.
Wakanifuata mimi kuja kuniita. Fanya?
Kukuita.
Mimi nimeenda kumwangalia hivi kwamba hamna mapepo aina yoyote ile amepewa nini?
Kabia.
Acha ujinga, acha nini? Unanisikia? Acha nini? Acha ujinga. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Sasa mimi nikafikiria amechangamka, amechangamka watu wafikia amezuiliwa na pepo. Mwambie usijichanganye. Mtu mmoja tu akakualika tu, alikuwa na nini? Wewe ulikuwa unapenda hicho pia, lakini akakuchanganyia. Afanye? Alafu unakuja kufanya vituko nyumbani. Unakuja kufanya vituko mtaani. Hiyo aibu utaipeleka wapi? Usigonge gonge vitu ovyo ovyo, utakuletea nini? Mtu akikuwekea nani, akikwambia hii ni Sprite lakini kumbe ni konyagi, huwezi kujua. Huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya nini? Hao wanasema sisi tu alikuwa ameniahidi tu anataka kunioa na nini na nini na nini na nini, ndio alikuwa ameniahidi akaniambia nani ninywe tu kidogo. Mimi sikujua kwamba ni pombe, sikujua. Ndio alianza kujitetea namna hiyo. Sasa ulienda kufanya nini? Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo kama kuna mahali ulikuwa unataka kwenda, utakwenda usiende, utakuja kurudi hapa na aibu. Utakuja kurudi hapa. I tell you my friend.
Sure.
Tena na nani? Rizika na kile ulichokuwa nacho. Na sio kina mama. Alikuwa ni mwanamke. Amechangamka vibaya. Najua pombe kila mmoja kuna jinsi inavyomtuma. Kuna mwingine anaongea sana. Mwingine akinywa pombe inamtuma kwenye zinaa. Mwingine akinywa pombe, akinywa nini? Ni lazima ajinyee mpaka ajialishie. Mwingine mpaka atapike. Sasa utapata mwaliko, utapata nini?
Mwaliko.
Alafu utakuja kufanya vituko mtaani. Utakuja kufanya nini? Vituko ni nini?
Mtaani.
Sema Bwana Yesu nisaidie sana. Hebu sema tena Bwana Yesu nisaidie sana. Sema tena Bwana Yesu nisaidie sana. Unajua kujitetea kwenye kitu cha ukweli panakuwa kazi kweli kweli. Yaani neema ya Mungu ingilie kati. Wakati mwingine unaweza ukaa chali kabisa hata usimrudie Mungu tena. Usimrudie nini? Lakini ukikutana na huyu mwanaume huwezi kudanganywa.
Amen.
Ukiangalia tunasema hii ni koji, ni bia, hii ni konyagi, ni unaangalia kabisa hivi nani? Unasema hivi kabisa na unaondoka na kuondoka kabisa.
Amen.
Unasema sana. Ni bora ualikwe mahali ukala kobe, ukala konokono, ukala nyoka, hamna shida, lakini kwenda kula vitu nani ambavyo vinaharibu mfumo wa akili. Vinaharibu nini?
Mfumo wa akili.
Unajua labda toka umekuwa au ulishaachana nayo muda mrefu sana. Sasa leo ukigusishwa, ikienda kushtua, inaenda kuzimua zile valve zile. Dakika chache unachanganyikiwa. Unafanya nini?
Unachanganyikiwa.
Lakini sasa tamaa nini? Mbona vinywaji viko vingi? Mwambie mbona vinywaji viko vingi? Kwa sababu ni ofa tu.
Kwa ajili ya ofa tu.
Sema nakataa umaskini mimi. Sema da nakataa umaskini mimi.
Kataa umaskini.
Sema da nakataa umaskini mimi. Sema nakataa umaskini mimi. Sema na ukataa kwa jina la Yesu. Sema na ukataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mimi nilivyoitwa, nilivyoona kwamba amechangamka nini? Amechangamka, nikafikiria pale nilichokifanya na mimi nikakwepa. Nifanya nini? Nikamsukumia mtu mmoja. Nikamsukumia nini? Nikamsukumia mtu mmoja huko. Ndio akaenda kuzungumza naye. Ndio akaanza kumweleza hali halisi. Kilichomtokea. Kilichofanya nini? Ila alichangamka. Alifanya nini? Anacheza, anacheza, anacheza. Watu wanasema pepo. Sasa. Habari? Sasa mchungaji. Sasa. Sasa nani amevamiwa, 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 amevamiwa. Mwambie mshike huyu mwanaume, mshike huyu mwanaume bwana. Hebu mshike huyu mwanaume bwana. Utakuwa salama, utakuwa nini? Utakuwa nini? Hebu gonga mwenzako useme mshike huyu mwanaume, sema mshike huyu mwanaume. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Fanikiwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo yule mwanamke mjane alipokutana na mwanaume wa wanaume, alikutana na wanaume wote watano, hawakuweza kuondoa kiu. Hawakuweza kuondoa nini? Hawakuweza kuondoa tatizo. Akakutana na mwanaume wa sita, mwanaume wa wanaume, kiboko, enzamu, ambaye yuko vizuri.
Amen. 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 Amen.
Ile kiu kweli, akawa mtumishi wa Mungu. Hata huyo mwanaume leo ukutane naye, akutane na maisha yako, akutane na haja ya moyo wako, akaondoe hayo matatizo, ile ukame wa chakula, huo ukame wa kodi ya nyumba ikatoweke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema tunashinda na kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na huyu Yesu ni bingwa kuondoa matatizo.
Amen.
Kwa kuondoa nini?
Matatizo.
Ila matatizo yanaondoleka kiurahisi. Katika vitu ambavyo ni vigumu kuviondoa kwenye maisha ya mtu ni tabia. Sasa watu wanataka, watu wengine unakuta wanachanganya matatizo na tabia. Ni vitu viwili tofauti. Kuondoa tatizo ni unaweza ukaliondoa hata kwa siku moja. Lakini tabia mtu anazeeka nayo. Bingwa wa kuondoa hiyo tabia ni huyu mwanaume mmoja. Mwingine tabia yake anaweza kuwa na tabia ya hasira, hasira ni tabia iko kwenye mfumo. Mwingine anaweza kuwa na tabia ya uchoyo, ni tabia nini? Upendi kunyima mtu, lakini ni tabia. Mwingine ni tabia yako ni kusema watu, upendi kusema watu, lakini ni tabia. Ni nini? Akatumia unasema hivi hapa sasa imeondoka. Nashangaa baadaye hii hapa anasema nipo. Anasema nini? Kwa sasa ukitaka hiyo tabia iondoke, lazima uwe connected na huyu mwanaume wa wanaume, usiameame chumba, usiwe na niki una kiburi kiburi, mkiambatana huyu kale katabia kanakimbia, kakija hivi kanakutana na mwanaume, kakisogea kanakutana na mwanaume, kakisogea kanakutana na mwanaume, kanasema bye bye.
Amen.
Kanakuachia. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo kwenye tabia inaweza kuwa ni tabia kwako, inaweza kuwa ina shida, lakini inakera watu. Inakera? Na unajua kabisa kwamba nilichofanya sio kizuri. Na unaenda unamwomba mtu msamaha. Kesho unarudia. Kama mtu hana ufahamu vizuri anasema unafanya makusudi. Unafanya? Sasa na umezoea na umefanya nini? Nimeona kama kanda fulani hivi. Na nini bwana mmoja mtu mzima tu alikuwa na miaka kama 50 hivi. Akawa ameoa katoto kana miaka 14, katoto kana miaka 14. Sasa yeye kwa sababu akili yake ni utu uzima, akatoto kaje bado kana akili ya kitoto, kana akili nini?
Kitoto.
Ya kitoto. Kwa hiyo kila kikielekeza kanafanya hivi, kila kitu hakakazikwa makofi.
Mpaka masikio yakafa. Lakini sasa yeye tu ule ufahamu sasa, aka bado ni katoto, kwa hiyo nitakiwa nikapeleke nini? Taratibu mpaka akaingia kwenye nini?
Kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. Sasa yeye anaona kama ni mtu mzima. Bwana sitaki bwana safari zikae hapa, akatoka. Kesho kama hapa. Bwana sitaki tukishamaliza kula tunataka ufute meza. Ufute. Kenya akaja kupenda pale kama kula tu chakula hapo. Kameenda basi kameenda kucheza.
Wanaenda kucheza rede.
Sasa wewe ndio una akili hiyo, ndio ufahamu huo. Lakini sasa yule baba hakuwa na ufahamu. Akazibwa makofi mpaka akaua ngoma za masikio. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ukiwa na mwanaume wanaume, nataka kuambia kwamba watoto wako hawataolewa nani bila utaratibu. Huyo baba atapata aibu kabla mtu hajamsogelea, atapata aibu. Atapata nini?
Aibu.
Atapata nini? Kwa sababu shida ya wanaume wenyewe wanaangalia tu nani, wanaangalia maembe, wanaangalia.
Amen.
Lakini wasijue kwanza kwamba sio msimu wote ni wa maembe. Ukiangalia tu hivi ameona maembe ya nani, basi anajua haya maembe yameiva. Kumbe bado msimu. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Nataka nikwambia kwamba wakati yule maembe hata maua hajatokea, hamna anayeangalia kabisa. Hamna anaangalia. Lakini maua yanaanza kutokeza, unakuta anaanza nani, wana nani. Unajua ukiwa na watoto wa kike nyumbani kupata nani wageni sio jambo la kushangaa. Hata ukijua hata mtoto wako. Hata na shikamoo kupata nyingi, nani. Shikamoo tu za bila utaratibu ni nyingi kweli kweli. Sasa unaweza kujiuliza hata ufahamu. Hatufanyi. Sasa lakini kumbe anajitengenezea urahisi kwamba nitaendeje kuomba embe wakati maembe yameiva? Nitaendeje kuomba? Kifika pale sema ndio watu walikuwa hata kumbe bado ulikuwa usalimiwe. Ndio. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hebu sema mwanaume.
Mwanaume.
Hebu sema tena mwanaume.
Mwanaume.
Yuko mwanaume mmoja.
Yuko mwanaume mmoja.
Sema tena yuko mwanaume mmoja ambaye akifunga ndoa na mtu maisha ya yule mtu yako salama.
Yuko mwanaume mmoja. Ambaye akifunga ndoa na mtu,
Sema tena maisha ya yule mtu yako salama.
Maisha yule mtu
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Wangapi anawaendea? Pigie Mungu wako makofi. Pigie tena Mungu wako makofi kama yanakuendea. Kuna jamaa mmoja bwana. Yeye alikuwa ndugu yake alikuwa ni mkuu wa nani, au wakuu wa nani wa polisi wa mkoa. Si anaitwa nani? Ni RPC eh? Eh, ndio. Sasa ndio alikuwa top. Sasa alikuwa na kagari kabovu kabovu. Gari yake. Eh, kabovu. Anakwenda nako barabara hata wakati mwingine usiku. Anaendesha hamna akana hata taa, hamna hata nini. Eh, kila sasa mimi nikashangaa kweli. Yaani gari tunaenda bila taa. Ambia wewe twende, wewe twende. Akisimamishwa tu anajieleza pale. Mtu akisumbua anasema nipige simu. Ambia basi bwana wewe nenda. Wewe nani wewe nenda tu. Kwa sababu mtu anafaidi. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni namna hiyo. Kwa hiyo hata gari afanyii service. Kwa sababu yuko mtu ambaye akisema tu hivi anaachiwa. Basi umekwenda kwenda umekwenda kwenda umekwenda kwenda umekwenda kwenda. Miaka ikaendelea kweli kweli. Basi kwa bahati mbaya yule bwana akaja akafa. Akaja fanya ni yule mkuu, simesema ndo nani yule, akawa amekufa.
RPC.
Alipokufa kwenye msiba pale yule bwana hata kubadilika ile siku zote, afu akawa na uchungu yaani kuliko watu wote. Kuliko watu?
Wote.
Kuliko nini?
Wote.
Kuliko watu wote. Basi msiba ukaisha, ukafanya nini? Akaendelea barabarani kama kawaida, hapa na hapa anakamatwa, anapelekwa kituo. Analipa faini. Hapa na hapa, hadi akauza gari. Akauza.
Gari.
Akauza. Kwa sababu msaada wake haupo tena. Sasa je, angekuwa na mwanaume huyu, mwanaume ambaye hafi, si angewatesa sana tu hafi? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tunaye mwanaume wa kumng'ang'ania ambaye hafi, ambaye anadumu hata milele na milele, hata baba na mama wakiondoka. Nataka nikwambie kwamba unabaki na huyu mwanaume.
Amina.
Huyu mwanaume anakutetea.
Huyu mwanaume anakutia nguvu na unaendelea kustawi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jana tukamsikiliza mama mmoja hivi. Yaani ni kama daktari, yani ni kama daktari. Alikuwa anaelezea kwamba kwenye mafuriko haya hapa nani amepoteza nani ndugu zake watano, yani amepoteza baba na mama, alafu na wadogo zake kadhaa. Kwa amejikuta walikuwa kama sita, amejikuta kwamba amebaki mwenyewe. Sasa ujaribu kujiuliza, jaribu kujiuliza. Unajua mimi nakueleza kitu cha kweli. Yaani kwenye nyumba moja wakafa watu wawili, wakafa nini? Hiyo moja kwa moja ni laana. Huwezi kukwepa. Huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya nini? Hauwezi kukwepa. Yaani wewe umebeba familia yako nani, mko kwenye gari, mkafa wote kwa pamoja. Ile inahusishwa moja kwa moja na nini? Inahusishwa na laana. Na kwa sasa unasema laana nini? Unaweza kukuta baba yako kule alikuwa ananyonya damu za watu. Ananyonya nini?
Damu.
Au alikuwa hospitalini alikuwa anaiba madawa. Anaiba nini?
Madawa.
Anaiba madawa anaenda kuuza. Kwa hiyo watu wanakufa bila utaratibu. Hiyo ndio laana zingine za kujitafutia hivi. Au aidha alibaga ng'ombe za watu. Mtu alikuwa tajiri akamwacha maskini. Akamwacha nini? Akamwacha nini? Akamwacha maskini. Sasa hiyo laana, hizo laana ndio zinakuja kuna nini? Ndio zinakuja kutokea vitu vya namna hiyo. Lakini nataka nikwambie kwamba kukawa kuna laana kwenye familia. Alafu akapatikana mtu mmoja akafunga ndoa na huyu mwanaume. Nataka nikwambie kwamba mtapona au weza yeye atapona, mtakuwa salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba mtakutana na wezi, utashangaa umekutana na wezi wengi. Mwingine ametoka na majeraha kichwani, mwingine hata hajamgusa. Yesu sana. Kuna mambo mawili kwenye familia, hamna mtu aliyomwaga damu ya watu. Alimwaga nini? Yaani anasema kwamba awae kwa upanga naye atakufa kwa nini? Anaweza babu yako huko aliua kwa upanga na upanga unakuandama. Yoabu ndio alikula ile laana, lakini leo wanavunjika miguu leo wengi. Anasema kwenu asikosekane mtu wa kutegemea fimbo. Kama kutegemea fimbo utavunjika mguu mmoja, utaning'iniza mguu, utatembelea nini? Na fimbo. Akasema asikosekane mtu kwenu mwenye kutokwa na damu. Mwenye kutokwa na nini? Leo unakuta watu wengi, unakuta anatokwa na damu tu mfululizo. Anatoka nini? Akasema asikosekane kwenu mwenye kuombaomba chakula. Kuombaomba nini? Kuombaomba nini? Unashangaa kweli, unashangaa nani kwenye familia jambo la nani la mengi unakuwa shida. Inakuwa nini?
Shida.
Inakuwa nini? Ni laana. Sasa njia nyepesi ya kuondoa hiyo laana ni kudili na huyu mwanaume.
Amen.
Ni kushikamana na huyu mwanaume.
Amen.
Utakuta kwenye familia kwenu hamna anayeinuka juu. Mkipata tu juu hapo unaporomoka chini. Unapofanya nini? Unafanya nini? Yaani unakuletea watu matatizo. Kwa kuna shangaa na umeporomoka chini. Unaporomoka nini? Na hakuna kitu kibaya ulikuwa juu ukaporomoka chini. Utapata taabu, lazima ukonde ghafla. Na kama hujampata huyu mwanaume unapata na sukari. Unapata nini? Unapata nini? Unapata na sukari. Hebu sema Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia leo ninadili na huyu mwanaume. Ninadili na huyu mwanaume abadilishe maisha yako. Nitakupendeza wewe siku zote za maisha za maishani mwangu. Nikupendeze wewe. Nikupendeze wewe kwenye maisha yangu. Piga Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tena kitabu cha Luka, namalizia hapo ni kwa mwisho. Ile utasoma mpaka 34, ile Yohana. Utasoma mpaka 34, huyu mama hakuona kiu tena. Kawa salama kabisa. Kitabu cha Luka 7 kuanzia mstari wa 11. Luka 7:11.
Luka 7 mstari wa 11.
Twende.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Alikwenda mpaka mji mmoja unaitwa Naini.
Na wanafunzi wake walifuatana naye.
Na wanafunzi wake walifuatana naye.
Pamoja na mkutano mkubwa.
Pamoja na mkutano mkubwa.
Alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
alipokaribia lango la mji, Hapo palikuwa maiti anachukuliwa nje.
Na mwanamke Pekee wa mamaye ambaye ni mjane,
Na mwana pekee ambaye ni mjane,
na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Na watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye.
Bwana alipomwona alimwonea huruma,
Bwana aliposifa huyu mwanaume, alipomwona tu akamwonea huruma. Huyu mama amepoteza mume, amepoteza mtoto. Huyu mwanaume akaanza kumwonea huruma.
akamwambia, usilie.
Akamwambia usilie.
Akakaribia, akaligusa jeneza, na wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Akamkaribia, akagusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Akasema, kijana nakwambia inuka.
Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Yule maiti akainuka na akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amemwangalia watu wake.
Hofu ikawashika watu, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu anamwangalia watu wake.
Habari hii ikaenea katika Wayahudi wote.
Habari hii ikaenea katika Wayahudi yote. Alafu mwanaume hakutaka kitu, akaondoka zake.
Amen.
Unaona sifa ya mwanaume huyo?
Amen. Amen.
Kwanza yaani alikuwa anapita tu, akaona watu wamechukua lile nani, wamechukua jeneza, wanasema hivi, wengine ndio wakasema hivi, mama atakoma, alikuwa anajidai sasa kijana, na sasa ndio tutaona. Lakini kumbe alipokuwa analia, huyu mwanaume akasikia ile machozi yake. Aliposikia machozi akamwonea huruma. Alipomwonea huruma akamwambia simameni, wakasimama. Akamwambia weka chini, wakaweka chini. Akamgusa yule kijana akasema amka. Yule kijana akaamka. Alipoamka akakaa, akampa mama yake, alafu akaenda zake. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba watu wakasema huyu ni nabii mkuu ametokea, wengine wakasema ni Masia. Kwa hiyo wewe una sifa ya kuwa na mwanaume ambaye ni nabii mkuu, una sifa ya kuwa na mwanaume ambaye ni Masia wa Bwana, una sifa ambaye ya mwanaume ambaye anafufua. Kwa hiyo atafufua hata maisha yako, hata kama ulikuwa umekufa, leo natamka ufufuka kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako, akili yako, mtazamo wako, kufahamu, kufikiri kwako, natamka kufufuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yangu yanafufuka. Sema tena maisha yangu yanafufuka. Sema ndoa imefufuka. Sema akili imefufuka. Sema ufahamu umefufuka. Sema maisha yangu yamefufuka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mpe Mungu makofi.
Amen. Amen.
Sema leo hii nimempata huyu mwanaume, atabadilisha maisha yangu.
Leo
Nitamheshimu, nitampenda, nitatembea naye, nitatembea naye. Nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunachelewa kubarikiwa, sababu ambazo tunazitoa ni za kijinga. Ni za nini? Unakuta nani mtu haji kanisani, eti nini? Haji kanisani. Haji nini?
Kanisani.
Sasa uko unategemea huyu mume wako nani anampikia chakula? Nani anasema maneno mazuri kwa ajili yako? Nasema si nani, yani nguo zilikuwa zimechafuka zote. Wewe kama una matatizo. Sasa sisi tumerahisishiwa, lakini kile kipindi cha nyuma ulikuwa kama hujaenda kanisani, yani mtu wote anakushughulikia. Afanye? Anafanya nini?
Anakushughulikia.
Anakushughulikia. Ndio maana yule mama ameambiwa beba godoro, watu wanataka kumshughulikia. Wewe siku ya Sabato aliyokuambia ubebe mzigo ni nani? Siku ya nini? Aliyokuambia ubebe mzigo ni nini?
Ni nani?
Sasa wewe siku ya Sabato unasema unaenda kufua. Siku ya Sabato unasema eti maji yalitoka. Eh? Na tunakuja kuona kwamba kumbe wakati mwingine tunachelewa kubarikiwa, kumbe tatizo letu sisi hatutambui tulompata, hatutambui thamani wake, hatutambui maana wake. Nataka nikwambie, ukimtanguliza Yesu hata kwenye ofisi yako, unasikia lakini ukimtanguliza Yesu kwenye ofisi yako pale lazima akuinue. Eh? Na mimi nishakwambia kwamba utafanya kazi ya ITV. Mimi si ndio kauli, mimi si nani, si ili usiende pale uichezee madhabahu. Ukiichezea madhabahu umeharibu mwenyewe. Umeharibu nini? Tutakuja, mimi sio nitakuwa bado nitakuwepo, sio kwamba nitakuwa nimekufa. Mimi sio kile mambo unajua kwamba atakuja kutokea umekufa. Nitakuwepo hapo. Tutamwangalia kwenye taarifa ya habari kwenye ITV.
Amen.
Mwangalie. Kwanza uzaa. Mimi sibahatishi.
Mzee, ni
Na nimeanza kumwambia hapa si miaka kama mingapi imepita. Si mbona msogea Dar es Salaam?
Mmoja mmoja.
Ni moja. Si mbona msogea Dar es Salaam?
Sogelea
Iko hapo.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo unapofanyia pale na kwenda pale Mikocheni pale, Mikocheni Beach pale ni si kama mwendo kadogo tu. Kazi kubwa ilikuwa ni kutoka hapa, maana hapa pana kamwendo masaa kama 10 hivi. Lakini kufika pale umesogelea pale. Kwa hiyo ili ufikie pale haraka haraka ni kuchangamka, kuhakikisha kwamba mimi nafurahi. Amina, hapo imekuwa ndogo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Inataka nikwambie kwamba Isaka alizaa watoto wawili. Alizaa watoto ngapi? Na akamwambia Bwana, mimi nina baraka ila sitoi mpaka nile kwanza. Yaani kuna vitu vingine mpaka mtu afurahi ndio upate hizo baraka.
Amina. Amen.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kwamba huyu mwanaume huyu akifurahi, nataka nikwambie mambo yako naye atakuwa super. Huyu mwanaume ukimpendeza, nataka nikwambie kwamba naye atakupendezesha kwa watu wote, mambo yatakuwa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Watu walikuwa sasa ni mwandishi wa habari mdogo mdogo, lakini nataka nikwambie kwamba mimi sio mdogo, wewe ni mkubwa na unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukishakuwa na Yesu, nataka nikwambie kwamba Yesu ni mambo yote. Ukimpata yeye umepata yote.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Yaani hauhitaji, nataka nikwambie kwamba ukimpata huyu Yesu, nataka nikwambie kwamba chochote unachokitaka kitakutafuta. Yeye amesema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Utashangaa pesa zinakuja, utashangaa mashamba yanakuja, utashangaa hatua zako zinaendelea mbele. Utasikia Bwana, nilikuwa nakutafuta nikubariki, nilikuwa nakutafuta nilikuwa nataka nikutendea haya mema. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mimi nakwambia ukimheshimu Mungu atakuheshimu. Ukimtumikia Mungu atakutukuza. Anasema ukimuinua yeye atawavuta watu wote waje kwako. Sema tunafanikiwa. Unajua tunahangaikia vitu ambavyo ni vidogo sana, lakini nataka nikwambia tumekiacha kitu chenye nguvu. Hebu sema tena kitu chenye nguvu.
Kitu chenye nguvu.
Sema tena Mungu hana upendeleo hapa.
Mungu hana upendeleo hapa.
Aliyompa mtu nyumba hapa na viwanja hapa, nataka nikwambie kwamba hata kwako anakupa hapa. Sema navipokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena navipokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema navipokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema navipokea, navipokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema navipokea, sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kuna binti moja alikuwa na marafiki zake wenzake kama watatu. Wangapi? Watatu. Sasa wote wakawa na changamoto ya kutokuolewa. Kufanya nini? Yaani yenyewe ni changamoto kidogo. Nini? Sema tuseme. Sasa alipokuwa na kale changamoto kwa nini? Basi yeye akapata. Alipopata akaanza kuwatambia wenzake. Wa kuolewa ni nyie sasa. Sijui akaanza kuwatambia Wenzake.
Wenzake.
Alafu anatamba namna hiyo, hana mahusiano mazuri na mwanaume wa wanaume. Anasema sana. Sasa mambo yakaendaenda, mambo yakaendaenda, akaolewa kweli. Wakaanza kuishi. Haikuishi hata miezi 6, yule bwana akafa. Akarudi kuwa sawa na lakini sasa kwa sababu aliwadharau akashindwa kuwasogelea tena. Shindwa kufanya nini? Akashindwa kufanya nini? Yeye akashindwa kuwasogelea. Kwa hiyo maisha yake yakawa ni ya shida sasa, kwa sababu ile msongo wa mawazo akawa ameathirika nini? Ameathirika kisaikolojia. Lakini kilichokuja kumsaidia baada ya miaka ya kutosha ndo kaja kujua habari ya mwanaume ambaye hafi. Sasa amemshika kweli kweli mpaka sasa anamtumikia.
Amen.
Bwana Yesu sana. Akagundua yuko mwanaume ambaye hafi. Na mimi nakuelezea habari ya mwanaume ambayo hafi, ambaye anadumu hata milele na milele. Achana, msidanganye danganye tu na nani. Mimi nakwambia kwamba mshike Yesu. Mshike nini?
Yesu.
Mshike nini?
Yesu.
Mshike nini?
Yesu.
Yesu. Huyo anayekuja kukudanganya ameshadanganya wengi. Ameshadanganya?
Wengi.
Ameshadanganya nini? Ameshadanganya wengi. Na bado hakuwaoa. Na bado kufanya nini?
Baba yako kafanya nini? Kwa hiyo tufike mahali kama watu tuliokoka tunakwenda mbinguni tuwe na akili. Hebu sema tena akili.
Akili.
Hebu sema tena akili.
Akili.
Sema tena akili.
Akili.
Unakuta imetokea hivi juzi hapa karibuni. Kijana amewaahidi vijana, amewaahidi wasichana 6. Wote wanamtegemea kwamba atawaoa. Ila wote hawajuani. Wote wafanya? Ila wote wamefanya nini? Amewaahidi. Kwa hiyo nasema nimepata mchumba. Huyu anasema nimepata mchumba. Huyu anasema nimepata mchumba. Basi. Napata nini? Kwenye ulimwengu kuna vituko. Kuna nini?
Kuna vituko.
Kuna nini?
Vituko.
Kuna vituko. Alafu mmedanganya sana kwamba mimi kazi yangu nafanya kazi sijui ni usalama wa taifa kule, mtu asina nani nani. Usipige simu na usitume message. Mpaka nikupigie nini?
Mimi mwenyewe.
Hiyo kuna mambo ya ajabu kweli, kuna mambo nini? Hapa anasema nimeshapata mchumba, nimeshapata.
Anafunga na kufunga.
Yeye anashukuru. Ana nini?
Anashukuru.
Mwambie kufunguka akili.
Kaki.
Mwambie kufunguka akili. Hebu mwambie kufunguka akili. Kwa hiyo mimi ni washauri tu. Watoto, mtafuteni huyu mwanaume. Mabinti, mtafuteni huyu mwanaume. Wakina mama, mtafuteni huyu mwanaume. Vijana, mtafuteni huyu mwanaume. Usiingie huo wanaume wako na nini? Yuko mkubwa wanaume wa wanaume.
Yes.
Hakikisha huyu umeng'ang'ana. Wakati mwingine kweli tuna mamlaka kwa sababu ni kichwa, kwa sababu unapiga piga kifua sema mimi ndo mwanaume hapa ndani. Mimi ndo, lakini yuko mwanaume. Yuko nini?
Mwanaume wanaume.
Yuko mwanaume wa wanaume. Mama ameongezea vizuri pale. Yule mwanaume wa wanaume ana kila goti, uwe ni mwanaume wa gani, uwe rais uwe nani nini. Wewe kwa rais wako lazima upige magoti.
Amen.
Lazima upige nini? Wewe unaona hata wale marais wanapenda kuchukua ile sakramenti pale. Wanaweka mikono yao juu kwa pia haraka haraka. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba yuko mwanaume wa wanaume, huyo ndio wa kudili naye. Atakuvusha mwaka usalama. Mimi nakwambia, pokea neema ya kuvuka mwaka.
Amen.
Pokea neema ya kuvuka mwaka, uende mwaka mwingine kwa kushinda. Alafu usivuke mwaka uwe na madeni, uvuke mwaka uwe na hela. Uwe na nini? Uwe na nini? Na tamka tena, pokea neema uvuke mwaka uwe na hela. Na uvuke mwaka uwe na baraka za kutosha. Na baraka za kufanya nini? Na usivuke mwaka una manunguniko, uvuke mwaka uwe na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Tumefunga hata misiba kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna mtu alikuwa na mpango wa kufa, tunamwambia usife kwanza.
Mwaka uishe.
Tumefunga huo mlango kwa jina la Yesu Kristo. Sema watakufa wataishi ili wasimulie matendo makubwa ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama anaumwa yuko kule hospitalini, mwambie tulia kwanza upone Bwana, usife kwa jina la Yesu Kristo. Sema tumefunga ile milango ya kufa kwa jina la Yesu. Sema nimefunga ile milango, hata kama yule baba yule mama alikuwa anapata ajali, tumefunga ile milango ya ajali, mwambie usife. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unakuta mtu anasema anasafiri anaenda Moshi. Anaishi hapo anaenda about hapa. Amekutana na mtu atoe. Maana sasa toyo ni nyingi kweli kweli. Kifika pale Francisco pale na bajaji. Ase. Yaani pale bwana kama zina nani? Kama zinavunja rekodi. Shangaa najua anaweza kukushika na shavu la. Najua nani bajaji zina mashavu eh? Akikupusha ile shavu nafikiri utapona. Shangaa tu. Hapo katika nani mwanadamu akigonga ni mwepesi kweli kweli. Yaani sijui kuona kwamba sijui ni nani akiguswa kidogo itakana paa juu. Unapaa nini? Unapaa juu. Ndio maana hamna mtu aliyegonga afu akaacha kuanguka chini. Lazima anguke chini. Pole bwana hiyo pole. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunavuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema na maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu.
Sema huyu mwanaume atafanya kitu kwenye maisha yangu.
Huyu mwanaume atafanya kitu kwenye maisha yako.
Mshike Yesu.
Amen.
Mheshimu.
Mm.
Atakubariki, atakuinua. Ashindwe kukupa kiwanja.
Yes.
Ashindwe kukujengea nyumba.
Yes.
Ashindi kukubariki, atakubariki tu mtu wa Mungu. Kuwa na moyo mkuu, acha dharau, acha nini? Heshimu watu, penda watu. Mungu ni pendo. Mungu ni nini? Huwezi kusema unampenda Mungu ambaye umuoni, alafu huyo ambaye unamuona hapa asema kwamba hivi tuonekane tunampenda yeye. Lazima tupendane sisi kwa sisi. Tupendane nini? Tuelezane ukweli hapa hapa. Tuelezane nini? Tuelezane nini? Sio unatoka nje hapo unaanza kusema mambo vitu vingine. Tuseme hapa hapa, tuseme nini? Kabla hujatoka hapo mlangoni, muite mwenzako, sema naye. Sema nini? Fanya nini? Sema naye. Kule jirani, majirani, jirani kule kuna nini nini? Sema nao. Fanya nini? Usitembee na makutu makutu na nini? Usitembee na nini?
Makutu makutu.
Ndio maana mpaka wengine wanakuja kuandika message za unafiki kule, mimi bana, tunaanza mwaka sisi nimekusamehe, nimekusamehe. Tumekosana mimi na wewe wapi? Anaanza kuandika nini?
Message.
Si anakutumia hizo message. Kwamba tunaanza mwaka mwingine, kama nani nimekosea, naomba sio unisamehe, sio nifanye nini? Sasa nikusemee umenikosea. Aliyowakosea kweli hatumi.
No.
Sio sisi tulivyokuwa ni ajabu eh? Aliyowakosea kweli afanya nini? Hatumi. Lakini kwa watu wengine tu ndo anatufuatia fuatia ili tuone kama ni mtu mwema. Huo ni unafiki ni nini?
Na.
Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Leo unapata hizo message za namna hiyo. Hata wakati mwingine hata umfahamu, hata ufanye. Ila anakutumia message za nini? Za msamaha. Huu ni uongo. Kwa mtu ambaye ni mkweli, unamfuata mwenzako moja kwa moja, unamwambia bwana Mandela, iko hivi na hivi hivi na hivi. Samehe. Au nimekusamehe. Kama ilivyotangaza wanasema bwana usinilipe tena.
Yes.
Sinitangaza.
Nimekulipia.
Kwani nimekudai tena?
Nasema nimekulipia.
Kwa hiyo tufike mahali tunaenda mwisho wa mwaka. Tunakwenda nini?
Mwisho wa mwaka.
Tunakwenda nini?
Mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka. Lazima tuwe tofauti na wengine. Hebu sema tena tofauti na wengine. Alafu tunaona baraka za Mungu zinamiminika. Utashangaa mtu anakukimbilia, ndio unakumbuka, sema bwana, na mzigo wako hapo nani?
Na mzigo wako.
Na nini?
Na mzigo wako.
Na mzigo wako. Sasa usio unatamani unaanza kufungulia pale. Peleka nenda mpaka nyumbani. Nenda mpaka Juzi bwana mmoja amekuja kupata shida, kupata nini?
Nyumbani. Shida.
Apewa tu bahasha, apewa nini?
Basi.
Apewa bahasha. Sasa mimi nikashindwa kuelewa. Nikasema kweli. Sasa sijui angeenda kufungulia hii pale. Sijui pale kulikuwa na shida gani. Ah, beba huyo huyo. Bana amechomoa nani, amefungua begi, amefungua nini? Akatoa bahasha, akatoa nini? Akaichana, akafanya nini? Akafanya nini? Akaichana. Ni kuichana. Akatoa, anaamka anaenda, anaanza kuzihesabu. Anaanza kufanya nini? Anaanza kufanya nini? Si kutoka hata kukabwa, akataka kufanya nini? Akataka kufanya nini? Lakini sasa kwa angebeba tu angeenda kufungulia nani nyumbani, kulikuwa na shida gani? Eh? Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Kile tayari mtu akubariki ni cha kwako, ni cha nini? Ni cha nini? Ni sasa kama na kiwanja ni cha nani, mtu ameshakinunua ni cha kwako. Sio kwa sababu umenunua tu kiwanja unaenda kulala pale tu unakilinda. Unafanya nini?
Unakilinda.
Nini nasema nimehamia tu kwenye kiwanja changu nakilinda. Hamna mtu anaweza kuchukua sababu simeandikishana, mikataba yote ipo, ushahidi si upo. Lala, rudi nyumbani tu, lala kwa amani, lala vizuri. Lala nini? Lala nini? Lala vizuri. Ni sasa kesho tunaenda Christmas. Wengine hapo usiku hautalala ili uvae lile tu gauni lako. Lile gauni ni la kwako utalivaa. Kwa hiyo haihitaji kuwa na pressure sio na nini na nini, yaani kuitamani sana. Bwana Yesu sana. Na Christmas zitakuja, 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 zitakuja. Na muombe Mungu akupe afya nzuri na uendelee kunani, uendelee kubarikiwa sana. Ili mwaka mwingine unamaliza hapa ibada, unamaliza hapa nini? Ibada. Unatoka kidogo hata na familia yako. Unatoka nini? Unaenda kuwafundisha hata watu kuogelea. Unafundisha watu nini? Sasa si majira ya joto unaweza hata kuingia kidogo nini kuogelea. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Mungu akubadilishie maisha. Mimi natamani uwe na maisha ya tofauti sana.
Na natamani kwa jina la Yesu Kristo, kama Mungu anavyoishi, Mungu akubariki na usiwe vile vile, usiwe vile vile walivyokuona mwaka huu, mwakani wakakuone tofauti, wakakuone tofauti, wakakuone mtu wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Akili yako ibadilike, kuona kwako kubadilike, kufikiri kwako kubadilike, kuwaza kwako kubadilike, na hatua zako zibadilike, zikaongozwe na Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu alimhurumia yule mjane, nawe ukahurumiwe, akafufue maisha yako. Alimfufulia yule mama mjane, akamfufulia. Nataka nikanawe baraka za Mungu zikamiminika kwenye maisha yako. Wewe Yesu mtenda miujiza, wabariki hao watu. Wewe Yesu ambaye unaponya, waponye hao watu. Wewe Yesu ambaye ni wa tofauti, wewe fanya vitu vya tofauti kwenye maisha yao. Yesu, wabariki hao watu, bariki watoto wao, bariki ndoa zao, bariki maisha yao, wasiwe vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwanaume wa wanaume, natamka ukaonekane kwenye maisha yao na wala usinyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Nimetamka wabariki hao watu, nimetamka wabariki hao watu, nimetamka wabariki hao watu. Yesu, wabariki hao watu, wala usiwaache, wala usiwaache, wala usiwaache. Badilisha maisha yao, badilisha maisha yao. Wengine wamedharauliwa, wengine wametukanwa, wameitwa majina ya kila majina, lakini wewe mwanaume wa wanaume, kwa sababu wamefunga ndoa na wewe, badilisha maisha yao kwa jina la Yesu. Maisha yako yakabadilike, usiwe vile vile. Ila wakati inakuwa ngumu kumwelezea huyu Yesu kama maisha yako yako vile vile, inakuwa ngumu, lakini Mungu akabadilisha. Walikuita mama wa wengine, walikupata majina ya mchawi, wengine walikupa majina, kila mmoja na kuna majina waliokuita, lakini Mungu wa mbinguni akabadilishe maisha yako, akafanya kitu cha tofauti Bwana. Kama alimhurumia yule mama, naye akakuhurumie. Aliondoa kiu cha yule mwanamke mjane, aliondoa ile kiu ya yule mama pale ambaye alikuwa na wanaume watano, basi nawe kwako akaondoe, akakupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakupe maji ya uzima, Mungu akakupe maji ya uzima, usione kiu tena, ukawe ni mtu wa tofauti. Hata kama una hela, lakini amini tu kwamba Mungu atakupa hela, Mungu atakupa hela kwa jina la Yesu Kristo. Aliyotenda kwa Eva, hata kwako anaweza akatenda. Aliyotenda kwa Paulina, hata kwako anaweza akatenda. Aliyotenda kwa Lema, hata kwako anaweza akatenda. Aliyotenda kwa Nelson, hata kwako anaweza akatenda. Aliyotenda kwa Isaki, hata kwako anaweza akatenda. Aliyotenda kwa Mandela, hata kwako anaweza akatenda. Aliyotenda kwa Lenada, hata kwako anaweza akatenda. Aliyotenda kwako kwa wengine, naye kwako atatenda, wala usiogope. Aliyotenda kwa Mama Sadiki, hata kwako atatenda. Bwana yeye hana upendeleo, atakutokea kama nyota ya zuhuri. Hata kwa makuki hapo atatenda. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Tunamchagua Mungu akatende kitu kwenye maisha yako Bwana. Mungu akatende kitu Bwana. Mungu akatende kitu, natamka akatende kitu. Tunaelekea mwaka mwingine. Mungu akatende kitu. Wewe Mungu naye kutumikia, wewe Mungu uliyeniita ukasema nikutumikie Baba, natamka hao watu umewaleta mahali hapa Baba, watamka wakutane na wewe, natamka ukatende. Hata yule mama anayesumbuliwa na kikozi, naye Mungu ukatende, apone, asisumbuliwe tena, asisumbuliwe tena, asisumbuliwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akafanya kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ametenda maajabu, sisi hatuwezi kueleza. Yeye ametenda maajabu kwenye maisha yetu, sisi hatuwezi kueleza. Habari ya fedha, nataka nikwambie kwamba hakuna jambo lolote ambalo linamshinda Mungu, ambalo linamshinda Mungu. Sema tunafanikiwa, sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Pigie tena Mungu wako makofi. Sema tunashinda. Sema tunafanikiwa. Mungu akatende. Geukie mwenzako. Mwangalie usoni. Mwangalie usoni. Mwambie Mungu akatende. Mwambie tena Mungu akatende. Mwambie Mungu akatende jambo. Watu waliokuzunguka wakamjue Mungu wako. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie Mungu akatende. Mwambie Mungu akatende. Mwambie Mungu akatende. Watu wakamjue Mungu uliyemchagua. Ukaondolewe leo na kuondolea matukano. Leo na kuondolea fedha. Mungu akatende mama, Mungu akatende baba, baba Mungu akatende kwako. Pokea heshima ya Mungu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Heshima ya Mungu Ikaambatane kuanzia leo kwa jina la Yesu. Heshima ya Mungu ikaambatane kama kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza usiamini, lakini nataka nikwambie utaamini mtakaposimama hapa kwamba ile siku ile Mungu wa mbinguni alitenda kweli, sawa sawa na maneno aliyosema mchungaji. Nataka nikwambie Mungu akatende. Umeteseka sana, una kiwanja, Mungu akatende, nawe pokea kiwanja kwa wepesi kwa jina la Yesu. Mungu akatende kwenye maisha yako, wewe ukawe mtu wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Hatua zako zilikuwa zinachechemea, watu wanahesabu wanasema ataanguka leo, ataanguka kesho. Nataka nikwambie Mungu akatende Bwana, Mungu akatende Bwana, Mungu akatende, mtenda miujiza, Mungu akatende, akatende Bwana. Umemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi akaokoe maisha yako, ukawe mtu wa tofauti, na kuunganisha na pesa, na kuunganisha na biashara, na kuunganisha na viwanja, na kuunganisha na watu wenye akili, na kuunganisha na watu wenye mtazamo mpana, na kuunganisha nao leo kwa jina la Yesu. Mungu akatende. Nimefuta kila ajali, nimefuta kila mikosi, haitaonekana kwenye maisha yako. Tunaenda mwaka mwingine, hakuna ajali itakayojitokeza kwenye maisha yako. Nimefuta kila balaa iliyokuwa inakuandama andama, nimeifuta kwa damu ya Yesu, nimeifuta kwa damu ya Yesu, nimeifuta kwa damu ya Yesu, nimefuta hizo balaa zote, nimezifuta kwa damu ya Yesu Kristo, nimefuta hiyo mikosi, nimeifuta kwa damu ya Yesu. Pokea heshima, pokea heshima ya Mungu, pokea heshima ya Mungu. Natamka heshima ya Mungu ikaambatane na wewe, heshima ya Mungu ikaambatane na wewe. Wale wote waliokudharau wakaone kwamba uko Mungu wa tofauti, yuko Mungu anayeshangaza, yuko Mungu anayetisha, yuko Mungu wa maajabu. Naomba huyu Mungu akatende kwenye maisha yako, naomba Mungu akatende kwenye maisha yako, akakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako yainuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Naona Mungu anaenda kuwainua watu hapa. Naziona baraka za Mungu ziko tele hapa. Nenda loni usikae tumwendini. Naona baraka za Mungu ziko tele hapa. Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako mama. Utakuwa vile vile. Naona mtu mwingine kiwanjani kiko jirani hapa, kinasema nichukue, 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 nichukue. Sema nako chukua. Sema yako hilo una wasiwasi. Mtu ambaye hana wasiwasi ndio ambaye anashika mambo makubwa. Lakini ukiwa na wasiwasi, nataka kwamba utapishana na mambo mazuri mazuri. Naona Nelson hapa, naona kiwanja kiko jirani hapa kinasema nichukue tu, nichukue tu, nichukue tu, nichukue tu, nichukue tu, nichukue. Yaani wewe kupata kiwanja yani naona ni jirani kweli kweli. Yaani naona ni jirani kweli kweli, ni nani ni kweli nani ni kweli kweli, ni kweli kweli. Ni kweli kweli. Yaani kiwanja unaenda kupata nani tena haraka haraka. Bwana Yesu msaada. Na nataka kuambia kwamba ukiwa kwa Mungu hata life inakubali. Unafanya nini? Najua wakati mwingine tusifianage tu wakati tuko hai. Tuko nini? Tuko nini? Kwa bwana Yesu bwana afya imekubali. Amefanya nini? Sio kwako tu, hata kwa mama mwenyewe afya imefanya nini? Huyu mama hakujaga hivyo. Hakujaga nini? Hebu mama simama kidogo. Hakujaga hivyo. Afya imekubali. Hebu mpigeni makofi kabisa. Afya ameng'aa kabisa. Mimi nilikuwa nafikiri labda ni mweusi kama baba, lakini kumbe lakini afya imefanya nini? Imekubali. Baba alikuwa anavaa hata wakati wa joto na nini, unakuta tu anapiga koti la leza kwa sababu nani afya na nini na nini. Lakini sasa hizi hata koti la leza havai kabisa. Sasa hebu pigeni Mungu makofi. Sasa mpate lenye kiwanja kwa jina la Yesu Kristo. Bali kitu gani kinachoshindikana? Mpate kiwanja kwa jina la Yesu Kristo. Hamna jambo lolote ambalo linamshinda Mungu. Pigia Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa. Sema leo tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yetu yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Hata na kijana wetu anafanya kazi nzuri, anachukua kamera nzuri. Natamka mwaka huu nawe upate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakupa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe wenzako wanaonekana, wewe huonekani, lakini natamka leo nawe ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Mungu naye akafanya jambo jipya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nimetamka wasiokuwa na kazi huu mwaka tunayoanza, ukikanyaga Januari, kazi hapa, ukikanyaga wapi? Kazi hapa, ukapate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna ndugu yako alikuwa na kazi, leo hiyo neema ya watu kupata kazi imeachiliwa mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Heshima ya Mungu ikawe na wewe. Tunakwenda mwaka mwingine. Tunakwenda nini? Tunakwenda mwaka mwingine. Ni lazima tuvuke Na mambo makubwa. Na mambo makubwa. Yaani hapa anasema ni Mungu anasema na wewe, lakini ukiwa mwilini unaweza usielewe. Unaweza usifanye nini? Unaweza usielewe, lakini mimi Mungu yuko hapa, yani yuko hapa, yani anatenda kazi, yani yuko anatenda kazi. Mimi naona watu wanapata kazi hapa. Naona watu wanainuliwa hapa. Naona heshima za watu zinamiminika kwenye maisha yao kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usilingane na mwenzako. Hutalingana na wengine. Mungu ananiambia hutalingana na wengine. Usijilinganishe na wengine. Usijilinganishe na wengine. Usijifananishe na wengine. Yule ni yule na wewe ni wewe. Sema mimi ni mimi na yule ni yule. Sema basi kama una akili timamu na macho yako yanafanya kazi, sema yule ni yule na mimi ni mimi. Sema nafanikiwa. Sema tena nafanikiwa. Sema wengine acha watukane, sema mimi nafanikiwa. Sema tena mimi nafanikiwa. Sema madhabahu, madhabahu. Sema isinipite. Sema isinipite. Initetee. Inipiganie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba mimi najiamini kwa habari ya Mungu. Habari ya nini? Habari ya Mungu. Nataka nikwambie kwamba usiwe na wasiwasi habari ya kula. Unaweza ukawa shangaa una hela, una nini? Hauna hela. Nataka nikwambie kwamba, lakini nataka nikwambie kwamba hii sikukuu utakula mpaka mwenyewe utashangaa hapa na utaanza kumshuhudia Mungu. Utashangaa mtu ameamuliwa kwa amebeba mbuzi, atakuletea utachinja mwenyewe, au atakuletea mbavu na manyaa mpaka chini hapo, unaishughulikia pale pale, unaichagua mwenyewe. Nataka nikwambie hakuna jambo linalomshinda Mungu. Nataka nikwambie kuna mwaka fulani mama mmoja alinifuata akaniambia, mchungaji, naomba uniombee, sina hata kitu cha kula. Nikamwambia wala usiogope mama. Nikamwambia piga magoti, nikamwombea. Nilipomwombea nikamwambia rudi nyumbani, nenda kasubirie muujiza wako. Yule mama akarudi nyumbani, akarudi nyumbani. Alipofika pale nyumbani, unajua nani ile njaa ikikutaiti vizuri, hata mahesabu yanakataa kataa. Wakati mwingine unaweza ukashangaa moja ukawa unaiona kama ziko 20, moja moja kama 20 vile. Sasa yuko pale nyumbani anaendelea kumwambia Mungu nitokee, Mungu nitokee. Haikuchukua mtu akamletea mkungu wa ndizi, akamletea mkungu wa ndizi, akabeba na kilo moja ya nyama, na kilo moja ya nini? Ya nyama pale, kaenda pale akaletewa pale, akasema kumbe Mungu akisema anakupa, kumbe ni kweli. Akasema mchungaji, baba ametenda, Mungu ametenda. Akawa analia tu, Mungu ametenda, Mungu ametenda. Nataka hata kwako atatenda, atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Yuko baba mmoja amekutelekeza, anasema amekukomoa, lakini nataka nikwambie kesho na kesho kutwa ataona maisha yako yamenyoka namna hii, yamekaa yako super namna hii, ataanza kuja, mama, si unajua kwamba tulizaa wote, sijui nani nani nani, mwambie wewe tulia, si ulikuwa umenitelekeza, kaa pembeni, kaa nini pembeni, usinipunguzie mwendo. Wewe unaendelea kusonga mbele kwa jina la Yesu. Wewe usijidharau. Kuna mtu anaweza kusema hivi na kukomoa sijui, na kukomoa sijui nani nani. Nataka nikwambie sisi ambao tuna mwanaume wanaume, sema hatukomolewi sisi. Sisi ambao tuna mwanaume wanaume, sema tuko sawa. Sisi ambao tuna mwanaume wanaume, sema haturogeki. Sema nitang'aa kila siku kwa jina la Yesu. Sema nitang'aa. Hata kama baba mmoja kama usimpigie kelele utamchanganya kule, mchanganya. Kaa tu kwenye maombi mama. Kaa kwenye maombi. Kaa kwenye maombi, mwambie Mungu nibariki mimi au mbariki ubaba, mbariki nini? Tusipoongezea kwa sababu wote sisi tumemkubali huyu mwanaume, tumekubali nini? Tumekubali nini? Huyu mwanaume. Nataka nikwambie kwamba itatokea kama jamaa mmoja alikuwa yeye haja nani soda hajai nani hajai nani hajai kunywa hajai fanya nini? Hajai kunywaga. Sasa ile ametembea hivi akanani akakutana na diwani, akakutana na diwani akamwambia, hebu bwana, hebu pata nani, hebu nani, hebu pata hata soda moja hapo, hata nini? Soda moja. Alikuwa amekaa nje, alikuwa amekaa nje. Yeye yule jamaa akaingia ndani, akaingia nini? Akanywa soda 10. Akanywa soda ngapi? 10. Akamwambia mheshimiwa nashukuru. Anamuuliza shilingi ngapi? Sasa nimekunywa soda 10. Ngapi? Diwani tu akasema basi, lakini akalipa. Lakini akafanya nini? Lakini akalipa. Nataka nikwambie kwamba hata na wewe hapa nataka nikwambie kwamba utashangaa ofa ya Mungu inaongezeka kwa sababu umemtafuta mwanaume wanaume. Usikate tamaa, usiangalie watu kama wengine. Mtu anaweza kusema sijui kwa hivi na hivi. Mwambie ni wewe, mimi ni tofauti, mimi nini, mimi ni tofauti. Wewe sema mimi najenga, mwambie mimi ninakula, mwambie mimi nafanikiwa, mwambie mimi napiga hatua. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Naamuru maongezeko kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama umeoa hauna mtoto, natamka mkaongezeke kwa jina la Yesu. Mpango wa Mungu ni wa kuongezeka. Hata kama kuna ndugu yako hana mtoto, mwambie mchungaji amesema ukapate mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Ukifika kule mwambie baba amesema, baba Ukapata watoto na ukafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mtu unaenda kuongezeka, tunaongezeka. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Nyosha mkono wako juu. Sema Baba wa mbinguni, mwenye enzi zote na mamlaka zote, utukufu uko na wewe, heshima iko na wewe, enzi iko na wewe, uwezo uko na wewe, unastahili kutukuzwa, kuheshimiwa kuanzia sasa na hata milele na milele. Neema ya Mungu na baraka za Mungu zikawe pamoja na mimi leo hii. Napokea ufahamu ya kumwamini huyu mwanaume wa wanaume, huyu mwanaume wa wanaume, nimekuamini na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na maisha yangu yakawe tofauti na wengine kuanzia sasa na hata milele na milele. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya leo na kwa ajili ya ibada ya kesho, ukaonekane, ukanisaidie, ukanitetee, ukanipiganie kuanzia sasa na hata milele na milele, na hata milele na milele. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe, kwa kunibariki, kwa kuniinua. Maisha yangu yatakuwa tofauti. Na ng'aa, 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 na ng'aa. Na hii kalenda niliyonunua ina neno la Bwana ambalo linasema yeye amehamishwa, yeye amehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Ninapeleka neema ya Mungu ya kufunguliwa kwa haraka, kwa haraka. Yoyote yule atakayeingia nyumbani kwangu awe na vifungo, afunguliwe kwa haraka, afunguliwe kwa haraka, afunguliwe kwa haraka, afunguliwe kwa haraka. Sema nafunguliwa, sema nafunguliwa, sema baraka zimefunguliwa, sema zimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi, sema tumefunguliwa. Bwana Yesu sana. Sasa soma mstari mmoja tu wa kalenda hapo hapo ili kila mmoja ujue mbeba kalenda ina ujumbe wa namna gani. Soma mara moja hapo. Tumeshika kalenda, tusome mara moja.
Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka.
Rudia tena. Piga kelele, sema mimi nimefunguliwa kwa haraka. Sema mimi nimefunguliwa kwa haraka. Sema uchumi, sema baraka, sema hii ardhi, sema ujenzi, sema umefunguliwa kwa haraka, sema umefunguliwa kwa haraka. Piga Mungu wako makofi, sema amina. Wakati mpiga kamera nachukua kupeperesha hiyo kalenda yako juu, sema nimefunguliwa kwa haraka, nyanyua juu, sema nimefunguliwa kwa haraka, sema tumefunguliwa kwa haraka, sema tumefunguliwa kwa haraka, tumefunguliwa kwa haraka. Peperusha, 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 changamka, nyanyua juu. Sema nimefunguliwa kwa haraka, sema tumefunguliwa kwa haraka, sema nimefunguliwa, sema hatua zangu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la